Na kwa ushirikiano na shirika lisilo la serikali, serikali ya Homa Bay imeanza miradi ya kujenga nyumba kwa kutumia vifaa vitakavyoimarisha utunzaji wa mazingira. Mwandishi wetu Margaret Tabu anatupa taarifa hiyo.
Hafla iliongozwa na gavana wa kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga, kwenye kupokea rasmi kwa idhini ya ujenzi wa nyumba zitakazotumia miale ya jua.
Our policy and legislative framework on climate change calls for the development of climate resilient housing in the county.
Akishirikiana na serikali kuu kwenye ujenzi wa nyumba nafuu, mradi huu wa ujenzi wa nyumba utaleta mwamko mpya katika sekta ya ujenzi mjini Homa Bay.
Implementation of the affordable housing project contributes to the realization of this policy position. The EDGE certification confirms that indeed we are not only providing a solution to the housing problems, but we are doing so in a sustainable way.
Mradi huu unalenga kufanikisha zaidi ya nyumba 4,000 na hivyo pia nyumba hizo zitatumia miale ya jua kama umeme na pia kwenye kazi za ndani ya nyumba.
For us to be where we are today to jointly celebrate this great achievement. I want to thank IFC, on the other hand, for the great support that you have given us.
IFC sets universal standards for green constructions thanks to EDGE. IFC is proud that EDGE has become the leading green building certification scheme in Kenya, accounting for more than 50% of green certified buildings in Kenya.
Shirika la ujenzi wa nyumba limeahidi kuongeza zaidi ya nyumba 1,800 zitakazotumia miale ya jua ili kuboresha mazingira. Nikiripotia mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao, jina langu ni Margaret Tabu.